So ndoa inshallah, kwa sababu mimi sijioi and literally I think tuko kwenye mipango, tushafika hatua ya wazazi.
Wacha.
Yeah, so hopefully.
Kwa barua tayari. Maana tu wazazi ni barua.
So hopefully and yeah.
Barua imepelekwa Kigamboni.
Yeah.
Imesomwa.
Ndio.
Kajibiwa.
Haha.
Yeah, wazazi wangu kwanza wanampenda sana, yani wanampenda sana.
Okay.
Hata most of the times tukisema labda tumebishana somehow, watu wa kwanza yani ku like kusuluhisha hicho kitu ni wazazi wangu, wanampenda sana. So yeah.
Okay.
Kakubalika Makonde.
Sana. He's a good guy actually.
Yaani geo umeuliza barua imejibiwa.
Ni mtu poa sana. Yeah.
Kashajibiwa, kashapeleka posa wanasema.
Ah, okay. Ah, no, barua.
Mm.
Si ndio
Barua huyo.
Barua kujitambulisha.
ameenda kuposa?
Ah, posa
Mm.
Posa barua, mahari ndio pesa.
si pesa. Ah, okay.
Mm.
Yaani ameenda kumposa barua,
Posa ni barua.
Mm.
kashaposa.
Mm.
Mahari ndio bado, si ndio?
Yeah.
Ndio inayofuata sasa.
Mahari bado sasa.
Mm.
Okay.
Yeah.
Hiyo hatua inayofuata ni lini?
Ah, I don't know. Labda siku tukija wote tutauliza, lakini very soon, hopefully.
Very soon.
Na
Hii tujiandae gea.
Mwambie achangamke, tunataka nani?
itabidi.
Kwa hiyo Poshy utasilimu?
Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Ah,
Kwa hiyo utabadilisha dini.
Ah, I don't wanna say much about that, lakini sisi kwetu sidhani kama dini yake mimi au ya dini yangu inaweza kaa ina shida yote, kwa sababu kama tumeishi this far and sidhani kama dini zetu zinaweza zikaa na
Sisi tunakuuliza wewe kwa sababu ye
Mm. Wewe.
mimi hapana, hapana.
hatupo naye hapa.
Siwezi kubadilisha dini na siwezi hata nikamwambia yeye abadilishe dini pia.
Unafikiri ye itawezekana kutobadilisha dini kwa sababu babake Alhaji?
tafunga ndoa ya serikali.
Babangu mimi mchungaji.
Okay.
Mm.
Mambo magumu.
Hapo ndo patamu hapo.
Both team to score. Both team to score.
Au mambo ya push to start.
Yeah. Push to start.
Ndoa ya serikali uko tayari?
Lakini yeah, sure.
Mm.
Bomani.
Yeah.
Kila mtu abaki na dini.
I think dini ni dini.
Ah,
Mungu mmoja of course,
Wote I think Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo sisi I think ni watu tu jinsi wanavyochukulia vitu.
lakini imani.
Sidhani kama ni watu tofauti, yani
Mm.
Sasa kama Mungu ni mmoja, kwa nini usingesema mimi sina shida kubadili?
Yeah.
Yaani kwenye tafsiri hiyo unayotoa.
Mm.
unajua dini it's kama mimi nimezaliwa babangu ni mchungaji, nimekuwa hivyo.
Au yeye waseme
Nikija nikasema nitabadilisha dini kwa sababu nampenda yeye, unataka kuolewa, somehow nitakuwa sijui kuna part of me nitakuwa na nikija kuamua mwenyewe labda let's say, sio kwa sababu yani nataka kuolewa ni au yeye tu kwamba pia badilisha dini ili unioe.
Afu uachi.
It's not fair kwa sababu mimi sioni kitu chochote ambacho kinazuia hapo.
Okay.
We can still get married kwa
Nyinyi kwa